Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtume Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya walimwengu wote, kwa sababu anatuambia katika Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yani hakumtuma isipokuwa kwa walimwengu wote. Na sisi tumebahatika tukawa ni katika ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ni bahati kubwa sana kupatikana katika huu umma ambao wanafanya khairi moja wanalipwa mara 10. Akifanya khairi moja unalipwa mara 10, na akifanya dhambi hawezi kuzidishiwa ile dhambi, inaandikwa ikiwa ile ile dhambi, na ukitubu Mwenyezi Mungu anakusamehe. Tumerudi katika hapa Karai Muslim kwa ajili ya youth ambao wako hapa, na hii youth walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Tuliwapata wakiwa wanafanya ukulima wa mambo ya mboga na hizi vitu zinaitwa sukuma. Na kwa sababu maji yalikuja kukanyesha, mvua ikawa nyingi, tukapata wanahama katika hiyo mradi, ikawa sasa na sisi tukawashikilia kwa sababu walikuwa na fikra ya kuweka mambo ya kuku. Na alhamdulillah niko na chairman hapa, na so far tangu wakati huo hatujapata time ya kufika pande hii. Tumekuwa busy sana kwa sababu tulikuwa na dawa tunaendelea nazo, na tulikuwa pia na mradi tulikuwa nao wa wasichana katika Mukuru kwa Reuben ambao ni watu wa kusilimu, ambao tulikuwa na mradi wao wa wanasoma madarasa pale, na pia tulikuwa na mradi wao wa kushona, walikuwa wanashona na tukapata mashini. Alhamdulillah kwa Waislamu wale pia walitushikilia wakati hiyo. So kuna Waislamu pia walikuwa wanataka wajue tangu tufanye hii mradi vipi, respond imekuwaje, kuku je zinaendelea namna gani? Leo tumekuja ghafla, tumepata msaa maliza ile stock mlikuwa nayo, lakini inshallah mkiweka hizo zingine tutajitahidi inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka tukiwa uhai tutakuja na tuone namna ziko, tuzione kwa macho, kwa sababu habari ya macho nzuri zaidi kuliko ya kusikia. Sasa umeniambia mmefanya mara mbili, hebu tuelezee imekuwa namna gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli tumefanya project mara mbili za ukulima wa kuku. Tulichukua wakati ya kwanza tulichukua kwa kampuni moja, breed moja, tukakuja tukaijaribu hapa na tukaona ile breed iko sawa kabisa, kuku zake zinakuwa vizuri kabisa na tukashukuru sana juu zilikuwa sawa. Tungependa mje mzione, lakini sasa hivi umesema ni kweli mmekuwa mmeshikika, lakini communication ilikuwa inaenda through na mambo ilikuwa sawa. Hii breed ya pili tukachukua kwa kampuni ingine tofauti. Unajua saa lazima tungejaribu breed zote mbili tujue ni gani iko sawa hapa. Tulipochukua breed ya pili ikakuja imetufail juu breed ya pili imekuwa inang'ang'ana kugrow juu baridi hapa, si unaelewa venye iko, so imekuwa inang'ang'ana ng'ang'ana kugrow haiweki nyama. So breed ya pili imekuja imejaribu jaribu, lakini imetuchoma choma kiasi, lakini tunashukuru pia. Lakini ya kwanza sasa juu tutarudisha ile breed ya kwanza nilikwambia ya kampuni ile ya kwanza iko sawa juu kuku zake zikifika wiki 5 ni kuku imejaa vizuri, nyama vizuri na ipewi dawa, iko sawa kabisa.
Yeah.
Hiyo nikikuita uje uione, najua utashukuru kabisa pia wewe ni venye zinakuwa ziko kubwa kabisa. Na tunashukuru juu pia wale watushikilia wangeziona za kwanza wangefurahia, lakini tunashukuru alhamdulillah, hizi hata umepata tumeuza, zilikuwa zinang'ang'ana ng'ang'ana kugrow, zimeshindwa ni baridi hapa, lakini inshallah tutajaribu turudishilie kampuni ya kwanza na ndakuita utakuja utaiona inshallah.
Inshallah. Na hapa kuku huwa mkichukua zinateka how long?
Zinachukua muda wa wiki 6, lakini ile ya kwanza unaona inachukua wiki 5 inakuwa ishamalizika juu imekuwa kubwa vizuri.
Yeah.
Ni breed mzuri kabisa. Lakini sasa hii ya pili hapa si suitable kwake, inang'ang'ana sana kugrow baridi, inalemewa lemewa kuweka nyama. Na unajua ni kukuza nyama, so wanataka ikiwa na kilo. So hapa kung'ang'ana hiyo kilo inaonekana ni ngumu, so tutajaribu tu turudi ile breed ya kwanza.
Na unaona hizi kuku zinaleta faida, yani mkirudi ile breed ya kwanza by tuseme kwa mfano by 1 year hivi Mungu akijalia, unaona itakuwa mmetoka hatua moja mmeenda ya pili.
Ni kweli Mungu akitujalia turudishe hiyo breed ya kwanza na itukubali venye ilikuwa imetukubali. Inshallah najua utakuja utapata hata maybe tuko na project zingine kadhaa wa kadhaa. Juu zilikuwa zinaleta faida vizuri, ni kuku inajaza kilo vizuri, So ni najua inshallah Mungu akitujalia turudishe hiyo breed, na venye tunapanga kurudisha, at least tunapanga turudishe mingi ndo zilete. Unajua ukiweka kitu kwa wingi ndo inaleta faida mingi. So tukiweka, najua inshallah ukija maybe utapata hata tuko na ng'ombe ya maziwa.
Mashallah, mashallah. Barakallahu fikum. Ndio vizuri hivyo kwa sababu hatutaki Waislamu ama vijana wengi waingie mambo ya kuomba na nini. Ni vizuri kujituma, na ukiwa youth ukijituma ndio akili inapanuka, inafunguka. Mashallah, inakuwa ni vizuri zaidi, na sisi tunasukuma mahali tunaweza kusukuma. Vipi ile mradi ya kwanza mlikuwa nayo ya mboga, sijui spinach nini, vipi hali zake imeendaje na mnapiga plani gani na hiyo shamba?
Kule chini venye ulipata tu last time, mvua ilinyesha saa kule mafuriko ikajaa.
Naam.
So zile tulikuwa tumepanda mboga zilikuja zikalala na maji, unajua mboga ipendi maji.
Yeah.
So ikakuwa imefail hiyo, na alhamdulillah tunashukuru mlikuja mkatushikilia. Na pia sisi juu pale ndo ilikuwa mwanzo wetu, hatukupasahau. Tulikaa tukaangalia ile maji tunaweza fanya nini nayo. Tukapiga mawazo kadhaa kadhaa na yuzu wangu, tukaona pale acha tupande zile vitu za zamani. So tumechimbia chimbia zile maji at least zianze zitoka toke kwa shamba, na sasa alhamdulillah zimetoka. Tuko na nduma, kasava, hizi mianga, nduma, mihogo na kitu kama ngwashi ndo tunapanda huko. Unajua hizo at least ni suitable na maji.
Yeah.
So najua hata next time mkikuja hamtakosa furushi ya nduma, mihogo, hivyo hivyo, hizo indigenous food ndo tunataka kuweka, na hata tukiweza zile mafake za kupika mukimo tunataka zipande huko hivyo.
Mashallah. Mashallah.
Tuko na plan mzuri ya huko juu. Sasa unajua lazima unaona situation venye iko. Sasa ikija ni wakati ya maji, tunapanda zile vitu zinataka maji.
Yeah.
Ikija wakati ya jua, tunaanguka pande ya jua. So pale inshallah next time ukikam ndakuteremsha huko ukute sasa ndo maji tu tuna plan kuzipanda next week. Tuzipanda pande zigrow vizuri juu sasa unajua tulikuwa tunaanza kutupa ile maji ilikuwa imeingia kwa shamba. Sasa inshallah ukija next utapata mihogo, nduma, ngwashe, hizo mafake, hizo vichakula za zamani zamani ndio tuliona tutapanda na hiyo maji. Juu pia wazee wetu tuliomba mzee mmoja idea, akatuambia kule kulikishaona kumeingia wakati wa mvua, nyi pandeni zile vitu zinapelekana na maji, vitu zitaharibiwa na maji. Juu mvua ikiisha mnaingia sasa mnapanda kama ni hizo sukuma wakati ya jua at least. So najua inshallah mambo ikiwa mzuri tutaingia kule chini.
Mashallah. Na ile ilikuwa ni wakfu ya msikiti ile sehemu eh?
Ni kweli tulikuwa tumepewa ni msikiti, walikuwa wametushikilia pia, watu tunawashukuru sana, walitupea hiyo ploti bila kutulipisha na wakatupa maji.
Mashallah. Mashallah.
Sasa ni venye unajua huwezi mlaumu Mwenyezi Mungu.
Kabisa mvua ni kheri.
Ni kweli.
Inakuja saa zingine ndio hiyo, na ile sehemu iko chini ndio hivyo. Inshallah. So nadhani mimi naona upande ya chairman ni saa kuelewa, takuja next time wakati kuku mmeziweka inshallah, ndio Waislamu wazione, ambao zitakuwa ni mara ya tatu sasa kuwekwa inshallah, wazione na macho na waweze kujua mnaendelea vizuri. Manake hata kama umesema imewachoma, haijawachoma vile ikamaliza capital.
Ni kweli, hapo hapo ijamaliza tutaweka.
Capital iko mtaweka inshallah, na Mwenyezi Mungu atie baraka. Na tunaomba Waislamu pia watufanyie dua, yani hawa vijana tunajaribu kuwainua inua wainuke inshallah. So Ali, sijui kama utakuwa na mawili matatu kwa chairman inshallah.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Narudi kwako chairman. Naona umeweka kuku na unauza kuku. Kwani mmepanga tu hii kuku muuze nyama yake? Nyama peke yake ndio muuze, sababu kuku huwa inateganga mayai. Hiyo mayai mnapelekanga wapi?
Hii kuku tumeweka ni kuku ya nyama, broiler.
Huwa haitegi mayai.
Hiyo itegi mayai.
Oh, asante sana. Kama mnaonaje mchanganye hii kuku, kwa sababu kuna kuku ina faida mara mbili. Inatega mayai, unauza mayai, unauza nyama yake, ina faida mara ngapi? Mbona msichanganye hizi kuku mkaweka ya mayai na ya hiyo ya nyama?
Tulikuwa tuna plan kuweka zote mbili, lakini saa unajua ni venye tu tulielewana na members wangu, wakasema juu tuko na ujuzi ya nyama kwanza, tuanze tuweke hizi kuku za nyama, tukiombaga ujuzi ya kuku za mayai. Juu kuku za mayai before zifike Kuuzwa ama kuleta faida zinamaliza miezi 6. Zikazi unazipa tu chakula dawa, chakula dawa, chakula dawa. So tukaangalia ile pesa tuko nayo, tukasema na tuko na ujuzi ya kuku ya nini za nyama, tukasema kwanza tuanze tujaribu hizi kuku za nyama. Alhamdulillah zikileta faida, pia hilo ni wazo tuko nalo la kuleta za mayai. Unajua kuku ya nyama pia inapelekana na ya mayai. Tukasema tuanze tuifanye ya nyama, acha ni venye hizi za pili zimetufail, maybe mngepata tukiwa na nyumba ingine ya kuku za mayai kadha wa kadhaa. Lakini inshallah pia hiyo ni wazo iko kwa njia inakuja.
Mashallah. Jazakallahu khairan. Naona mmeenda hatua na ni vizuri sana mungeweka hata hizo kuku pia, na ikiwezekana ukauza mayai watu. Na hii nyama mnachinja wenyewe mnapeleka kwa customer ama ni order za mahoteli?
Hii nyama ilikuwa ni tumeweka, tukikuja tukizieka, tulikuwa tunazitafutia market. Hizi wiki 5 ama 4 tunakuwa tunafanya kazi ya kutafuta market. Tunatafuta market. Sasa tukipata kampuni fulani tunajaribu, tunakuja sisi ndo tunachinja, ndo at least hata Waislamu wetu wakila kuku, at least wanakula kuku halali.
Yeah. Mashallah.
So ndo tulikuwa tunajaribu pia kwa unajua wenzetu vile uzifanyia. So sisi tulikuwa tunajaribu hizi kuku zetu zinatoka hapa zikiwa zimechinjwa zikiwa kuku halali.
Mashallah. Muhimu sana mshirikiane kama mnauza nyama, mshirikiane watu ya halal pia. Mchukue certificate kwao, na watu wakijua ya kwamba nyinyi mko na kuku na mnachinjia watu, ili msisumbuliwe na serikali pia.
Ni kweli.
Halal wako hapo Nairobi, mnaenda mna youth mko na certificate.
Tuko na certificate.
Mnapeleka certificate yenu, mnaambia sisi tunataka mtupatie certificate ya halal. Si kila mtu anaweza kula. Lakini unajua kama utapata order kwa mahoteli watakuuliza certificate ya halal iko wapi.
Ni kweli.
So ni ushauri tunawapatia na ni muhimu sana.
Tunashukuru sana. Ni kweli.
So una matarajio gani baada ya hizi kuku? Pengine ukaweka kuku ya mayai, ukaweka kuku ya nyama. Baada ya hizo kuku una matarajio gani, maendeleo gani unataka kufanya kama manager wa kundi?
Alhamdulillah, nimeshukuru kwa hilo wazo la halal. Hatukuwa tumejua kuna certificate zinapatianwa. Tumeshukuru ni kujua pale utatuelekeza pia pale tutapata. Juu tulikuwa tuna plan saizi tukiweka hizo kuku za nyama tena na tuweke hizo za mayai, tulikuwa unajua pia idea yetu ilikuwa ni kutafutiana kazi si wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Tulikuwa tunajua Kikuyu hizi area za kwetu hakuna duka hizo za kupata nyama halali, ni ngumu.
Yeah.
Kwanza ya kuku ni ngumu sana. So tulikuwa tunaona tunaweza chukua mahali stall, tunanunua freezer, tunanunua karatili, at least tunakuwa tukiuzia watu kuku halali na pia tunauzia hapo hapo mayai, na mwenzetu pia atapatia kazi hapo hapo.
Kweli.
Na inshallah itaweza kufanya tu make pia project ingine kando. Sasa hivi umesikia nikisema tutakuwa tunaweka hata ng'ombe ya maziwa. Tukipata ng'ombe mbili za maziwa, mahali tumeweka ile joint ya kuuza nyama halali, tutaweka kamili ATM hapo na mwenzetu atakuwa anapata pia pesa yake hapo.
Kibarua inshallah.
Ndio idea yetu.
Jazakallahu khairan, Allah wazidishie mashallah. Hawa vijana wamepiga hatua na wako na lengo fulani ya kuendelesha maisha yao. Kwa hivyo Waislamu mahali tulipo wanataka usaidizi wetu. Ni bora zaidi wa vijana kama hawa washikwe mkono, watimize malengo zao, na tuwafanyie dua wale mandugu zetu waliwasaidia wakawaletea pesa wakasema mfungue hiyo miradi. Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi sote Jannatul Firdaus al-A'la, sisi na wazazi wetu na wale waliotoa mali yao kwa hawa vijana. Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie fi dunia wal akhira. Masha Allah. Hasa nafasi ni ya kwako hasa Sheikh Salim.
Nadhani sijui Alahi labda una mawili matatu, na Waislamu vijana wengi ni wako na professional zao. Kuna daktari hapa, kuna lab technician, kuna nini, wana professional zao. So na ni vijana walishikana kwa sababu hali ya kazi siku hizi nchi ya Kenya yetu ni taabani kidogo, wakashikana na wanafanya shughuli nzuri sana, na ni youth ambayo imejituma sana. So kuna ndugu zetu ambao wako sehemu za Canada, wengine wako sehemu za UK, wengine wako Germany, wengine wako wapi, Na Muislamu unajua hizi mipenyo, yani sio nikisema mipenyo maanake unajua labda wakati kazi zinapatikana pande hizo, na unajua njia nzuri unaweza vuta vijana kama hawa, ukavuta wawili, kama unataka lab technician ama unataka daktari ama nurse ama nini ama beauty. Kuna dada yetu ambaye ni treasurer pia naye anafanya hizo mambo za beauty na nini. Ni watu ambao wana professional sana. Alafu sio yeye peke yake. Unajua leo tumewastukia ndio tukampata yeye peke yake ndio yuko. Wanakuanga wengi, wanadada ni wengi. Tumekuja kwa kustukia, wakati tunakuja tukiandaa watakuwa wote, na wote niliona ni watu professional, vijana pia. So we Muislamu ukiwa pale na kama Canada unajua kuna kazi zimetokea nini, unapiga simu unavuta wawili, wanapata riski huko zao na wanaweza kuinua pia familia zao, na pia nao wakienda huko wanasaidia hii mradi, kwa sababu hii mradi ni ya kukuza hata wale vijana wengine wadogo wanakuja, wao wanapitia miradi kama hizi. Yani tuweze kushika jamii ya Kiislamu katika hii Karai Muslim. Hii Karai Muslim ni ya kitambo mno na lazima tuinuane kama jamii ya Kiislamu. Sio wewe unaenda tu Allah amekujalia, lakini wewe vuta tu pia mmoja, kwa sababu kesho na wewe utakuwa hauko hapo, na labda yeye pia naye ndiye atavuta mtoto wako pia. Hivyo hivyo tunasaidiana kama jamii ya Kiislamu. So kama una area kama hizo ambao unajua mashallah kuna namna pia unaweza ukawasiliana nasi, ndio hivyo, mmoja akapata nafasi, ni ma passport tu, mnachukua passport ndio hivyo. Ikitokea hiyo manake mko professional. Kuna mpaka mmoja niliona ni mtu wa wiring yuko hapa ambao ni qualify. Sijui kama uko na mawili matatu, nataka tuongee na treasurer mawili matatu ndio tufunge.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Weka hivyo ehe.
Naam, kwanza naweza kushukuru walioweza kutupa msaada huu, na msaada huu si kusaidia tu, umesaidia pekee kwa mambo na kuku, na mmeweza kusaidia pia sisi wenyewe tunapokuja kwa kuangalia huu mradi wetu.
Naam. Naam.
Si wote ni vijana, nasaidia na kujua huyu ako na udogo huu, huyu ako na ukubwa huu, anaweza tusaidia hapa na hapa. Yaani tunajuana, tunaweza kukuzana, huyu akikosea unampea mwelekeo mzuri. Huo hizi msaada wenu si kwa kuku peke yake, na mweta mambo mengi sana kati yetu, pia kujuana, kusaidiana na pia kukuzana. Hivyo naendelea kuwashukuru na Mungu atujalie zaidi inshallah.
Amin, amin, amin. Kwa sababu pia hizi area nimesikia, sio hii area peke yake, nchi ya Kenya kuna shida sana mambo hii ya LGBTQ na mambo mengi sana. Youth wanakuwa wakiachiliwa hivyo wataingia katika hizi mambo, na ndio ustadhi pia alikuwa ameniguzia tarehe 4 pale kuna mkutano wa youth, wakati kuna hafla ya madrasa pia kuna mkutano wa youth. Tunataka tuwazungumze na youth na pia wasichana pia watakuwa na wale wanazungumza nao kwa ajili ya maswala ya hizi mambo ambazo zinatokea. Unajua saa hii tuko katika karne ama tuko katika akhira ambazo siko na mambo mengi sana machafu yanaingizwa katika youth. Sasa tusipochunga katika youth ya Kiislamu itakuwa inaenda inapotea namna hivyo. So lazima tushirikiane na wale wazee, nao wanawapatia wale wadogo mawaidha na wanaonyesha hii ndio njia inayofaa. Inshallah ndio inafanya vizuri, watu wanajuana na mnavutana, mnaelewana, mnajua hawa nini na ni mzuri zaidi na inshallah. So nadhani treasurer inshallah treasurer, nadhani wewe utatueleza tu mawili matatu kwa sababu wewe ndio treasurer. Mnaendeleaje na unaonaje at future mna, yani tangu mwanze wewe unaonaje namna mnavyoendelea na mnakuanga kwanza wasichana ni wangapi katika group? Oh, mnakuanga watano eh? Mashallah na wazuri inshallah. So next time tukija tutakuwa wote inshallah, ndio tuwapate wote na tuweze kuona mradi namna inavyoendelea. Nadhani wale wengine waligraduate eh? Ama bado wanaendelea? Hata wewe umegraduate ama bado? Ah, utatueleza inshallah. Nafasi ya kwako, weka kwa mdomo inshallah. Hapo ndio tusikie sauti. Mawili matatu tu, sio mengi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay. Nachukua tu hii fursa kutoa shukrani kwa nyote mliotusupport, na vile tu tuliongea mradi tuliuanza and kulikuwa na some challenges, some loss na interest, but inshallah next year tutajua tutapata tu faida mingi. Na sahii pia tumefungua account, hakuna kushika nini cash in hand, yote inaenda kwa account.
And tunafanya pia online marketing. Yeah, shukran.
Mashallah. Na we, bado sijamalizana na wewe. Manake umesema we ni professional kwa nini? Yaani unasomea nini?
Unasomea nini?
Beauty.
Beauty.
Urembo.
Yeah.
Mashallah, yaani kutengeneza wanawake vizuri. Mashallah.
Makeup na nail tech.
Mashallah. Mashallah.
Yeah.
So ndio hiyo Waislamu wako hapo pia, wale ambao watataka wakati wa Idi, inshallah dada yetu yuko hapa anatengeneza watu wakati wa Idi wanakuwa wako smart sana hapa Karai. Wewe kama unataka kuwa beauty, dada yetu yuko hapa.
Kama wasichana wanaolewa,
Wasichana wanaolewa nini, wanatengenezwa, watu wanakuwa warembo. Dada zetu hawa ndo wanafanya hizo, na ni professional, ni mtu anasomea, yuko karibu kugraduate. Unaona, huyu aliniambia hiyo wakati mwingine unafanya walimu, ni huyu ni mwalimu secondary, primary, secondary, alafu ni
Mwalimu secondary. No. Nimesha graduate bachelor. Nimesha graduate.
umegraduate na bachelor.
Naam.
Asante sana. Ume professional, yani mwalimu wa upande gani? Yani kuna wao wa mathematics ama science nini?
Kiswahili, historia.
Oh, Kiswahili, historia. Unaona ni watu ambao kidogo mashallah. So wewe ukiwa na private yako, shule yako private, kama unahitaji mwalimu wa Kiswahili na historia wa secondary, si ndio hiyo wa Kiswahili na historia, uko na private yako hapo na unaweza lipa vizuri, ndio hivyo, yuko hapa.
mwalimu wa secondary kwa hapa.
Unaweza chukua vijana wakapata kazi.
Kazi ya
Waislamu wallahi tunashikana hivyo hivyo, manake ni mtu graduate, amegraduate na nini, ako na kila kitu, makaratasi yake genuine na nini. So kama kazi iko ndio hivyo una nini, inshallah. Sijui kama kuna mtu ana jambo la kuongezea, manake naona tukienda kumalizia. Unaye wa kuongezea? Kuna oh, babu mwenyewe. Haya, nafasi ya kwako. Ongezea mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Bakari Abbas. Mimi ndio nilikuwa graduate wa pili.
Oh,
Nilikuwa nafanya IT.
IT.
Naam, pale Technical University of Mombasa.
Na umegraduate?
Nisha graduate tarehe 5 Disemba.
Mashaallah.
Naam,
Mashaallah.
nimespecialize upande ya IT, so upande ya software, naam, upande ya network administration, upande ya web development, upande ya graphics design na nini.
Naam.
Alhamdulillah niko sawa. Naam,
Mashaallah. Si unaona tuko na timu nzima?
naam,
Mashaallah.
IT. Sasa kuongezea tu upande ya chairman,
chairman
naam, kuna wale ndugu zetu wamemaliza form 4 juzi, bado tuko na mpango wa kuenroll after wanachukua, wako na hiyo mpango ya kuchukua ID, tutawaenroll inshallah, pengine mkija tena mtapata team imekuwa kubwa sasa.
Naam. Mashaallah.
Naam. Kuna bado idea mingi zinakuja, kulikuwa na hiyo mpango bado ya peanut, bado tujapata huyo mwalimu na nini ya kuunda hizo peanut, bado tuna mipango mingi sana hapa.
Inshallah.
Naam, inshallah.
So na sisi inshallah tuta make sure inshallah tumewashikilia pale ambao tutaweza, na Waislamu wengi ndio huwa wanatushikilia. So kukipatikana kuna upungufu, na sisi inshallah mnatueleza, tunaweza kuongea na Waislamu wale wanaopenda kheri, nao wanatia mkono wao, inshallah mambo yanaendelea. Haya ustadhi, mawili tu inshallah kwa ajili ya muda pia, zungumza tu ukiwa hapo inakuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Yusuf Lukunza. Pia mimi ni member wa hii Karai Muslim Youth Group. And I'm also a graduate, niligraduate 2023. Nilikuwa nafanya biochemistry.
Biochemistry sasa hiyo unadili na nini? Hebu tufafanulie kidogo.
Na deal na, okay, I can do anything concerning with laboratories, research, and also at the same time I can be able to teach biology and chemistry in high schools.
Mashaallah.
Yeah. So nashukuru kwa mpango huu mzima na tuko moja kwa moja mpaka mwisho. Ni mpango mzuri kwa sababu wanasema kwamba an idle mind is the devil's workshop, eh?
Yeah.
Yeah, sasa huu mpango ukiweza kutupatia tunakuwa busy, pia vijana wetu wanakuwa busy, ni mpango mzuri na mwishowe kitu kinaingia mfukoni inshallah.
Mashaallah. Mashaallah. Biochemistry eh?
Mashallah, magraduate hapa. Mashallah. Sasa watu wa Islamu ndio hivyo, hapa tunapatiana nafasi kama uko na nini inshallah unaweza kutu connect hapo ukatupigia kama unahitaji mwalimu yuko, mtu wa IT yuko, mtu wa beauty yuko, unaona eh?
Manager ndio tunataka.
Yani mambo biochemistry yuko, na huyu biochemistry hizo ni subject zingine kali kali zitakange mchezo.
Biochemistry yuko.
Yule mtu ameifanya anazijua.
Ni mambo ya chemical na nini.
Unaona eh? Alhamdulillah. Yani huu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio unaona watu wanainuka namna hivyo. So hawa vijana, mtu ukiwa na connection nzuri, sio tena mtu useme aende mahali tena tusikie sijui nini. Mahali unajua mzuri pia na wewe anaweza pata riski yake na nini, inshallah connect aweze kupata hiyo khairati inshallah, na wewe pia utapata thawabu. Moja mawili tu nadhani inshallah, sibaki nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jambo la kwanza ni kushukuru mandugu zetu Waislamu wenye kutupatia support ya kwanza mradi yetu. Hii mradi mi naomba Mwenyezi Mungu itupeleke far kiasi, itatupeleka far ndo tuweze pia kufungua more projects yenye pia inafanya mayouth wa area wana avoid crime. Crime vijana wengi wetu sana saa hii mji, na kwanza saa hii tuko katika holiday, vijana wengi wanajiingiza kwa crime sana. Naam, sina mengi ya kusema.
Mashallah, mashallah, ni kweli vijana wengi wanaingia katika hizi crime na crime inakuwa ni balaa baadaye. Inakuwa unapigwa risasi ama unachomwa na watu huku barabarani, unapigwa nini, so ni kitu mbaya sana, na ndio ni vizuri vijana wawe na kitu wanafanya, yani kwa sababu siku hizi mtu anasoma kazi yenyewe inakuwa ni mtihani, lakini sasa akikaa hivyo idle anaanza kuingia kwa drugs, alafu anaingia mambo ya crime, inakuwa ni dangerous sana. Na leo mashallah tuko na mzee wetu ambao ni mzee wa Karia, manake hapa nyumbani.
Manager hajasema maswali yake.
Inshallah, inshallah. Tuko na mzee wetu, ni mzee wetu wa Karia, mtu wa hapa, manake anaishi tu hapa lakini origin ni hapa. Inshallah. Pumzika tu hapo, tueleze mawili matatu na umesikia mradi ya vijana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi changu ni cha kushukuru kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana mambo hayo nimeyasikia. Mji huu mimi nilizaliwa humu Karai hapa chini karibu na Rurie pandio, lakini sasa kulingana vile hawa vijana wamekuja na mwito huo weko nao, mashallah, kheri hii ni kheri kubwa sana. Mimi nilizaliwa hapa, lakini baada ya 1963 nikahama, lakini hapa ndipo nilizaliwa na nimeona vizuri kurudi hapa ili niweze kuangalia vile mambo yanaendelea, na ni kheri kubwa sana kuona hawa vijana wanavyoendelea. Na pia ningependa kuambia hizo kuku wanajifikiria kufanya hizo za mayai ni kheri kubwa sana, kwa maana mayai hivyo mnaambiwa ni ghali hapo, mayai hayo ni bora sana, kwa maana mayai mmoja wao atakuwa anakwenda kupeleka mayai hapa Ngong, tray moja huwa ni 750 pale Ngong. Hii ni kitu muhimu sana, kwa maana mayai haya si mayai ya nini ya gredi, ni mayai ya jogoo, na hiyo ndio umuhimu wake. Kwa maana hiyo mimi ningependa sana kuwashukuru na waendelee hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, na azidi kupanua na mawazo yao, na wazidi kuongezeka, na treasurer wao Mungu amjalie, amuhifadhi na amstiri insha Allah.
Amin, amin, amin. Mashallah, mashallah. Mzee wetu wa Karia. Imamu, tumekuvamia tu hivyo hivyo na tumekuja hivyo hivyo, utatufanyia dua tu inshallah. Kuja tu kwa sababu tumekuja ghafla, hatukuwa tumepanga, tumekuja ghafla. We fanya tu dua inshallah, na mawili matatu fanya dua inshallah, alafu sisi tuelekee, tutakuja hiyo wakati mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nafikiri mengi yamesemwa hapa na tunashukuru kuwa vijana alhamdulillah wameweza kujiunga na wameweza kufanya bidii na harakati, na nafikiri yote yameelezwa. Langu tu ni kusisitiza ile Bwana Salim amesema, na nimesikia kijana mmoja akieleza kujaribu kuwashika sana hawa vijana. Kwa ajili ya hiyo nafikiri Bwana Salim amegusia kidogo, tumejaribu kuandaa hafla ya madrasa ambayo kwamba baadaye itakuwa na kikao cha kuzungumza na youths, na kwa wale ambao kwamba wanapenda masala ya kheri pia wanaweza kutusaidia katika kufanikisha hiyo mradi inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya muyassir kullu asir yassir alaina kullu asir fataysiru al-asir alayka yasir. Allahumma la tada lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala musafiran illa sallamta wala hajatan min hawaiji dunya hiya laka ridan walana fiha salah illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadl. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumeingia katika viwanja, lengo na kusudio kubwa sisi kufika hapa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi naitwa Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Sylvester.
Sylvester. Kuna Sylvester Stallone, sasa wewe ni Sylvester.
Mimi ni Sylvester.
Asante sana. Muislamu, Mkristo?
Ni Mkristo.
Mkristo. Hebu weka swali kwa meza tulisikie.
Niko na swali.
Na uweke sauti juu kidogo.
Na si lazima ujibu.
Hakuna tatizo. Wewe weka, mimi nitakujibu.
Kushinda wanaweza wacha naye.
Ikinishinda ndio hivyo, sina tatizo, nitakwambia imenishinda.
Niko na maswali mawili.
Anza ya kwanza.
Ya kwanza nauliza hivi. Kulingana na kitabu yenu.
Kulingana na hii Qur'ani.
Kuna jihad.
Kuna jihad. Jihad iko.
Inamaanishanga nini?
Jihad. Jihad inamaanisha jitihada, yani inatokana na neno jitihada, ni juhudi. Kuna jihadi, juhudi ya kujitetea wakati unapigwa na wewe una defend, iko jihadi iko.
Mbona na sisi tunafunzwa inakuanga vita. Yaani mnapigana wenyewe.
Sasa mwenye alikufunza hivyo labda naye hakuelewa. Kuna jihadi ya vita, kuna jihadi ya jitihada. Ya vita kuna namna tumeambiwa katika Qur'ani. Unapata vizuri 24:39 Qur'ani. Sikiza vizuri dakika moja. Haya, jihadi iko na jihadi inatokana na neno jitihada. Hata wewe unaua unafanya jihadi wewe, kwa sababu si unatokanga unaenda kutafuta riski, kutafutia watoto wako ama kutafuta chakula ili upate, si ndio?
Mimi simaanishi hivyo.
Ndio nakwambia sasa, jihadi ndio nakujibu maana yake.
Simaanishi hii.
Kuna jihadi ya jitihada ya kutafuta riski, kutafutia watoto wako, bado unafanya jihadi. Pia hapa ambapo tumekuja tunafanya jihadi, hapa ambapo tuko saa hii tunafanya jihadi kuifikisha dini, bado ni jihadi. Na kuna jihadi wakati unavamiwa unajitetea. Qur'ani 22:39.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Malizia.
kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa sababu wamedhulumiwa. Pia hiyo ni jihadi. Wewe ukija upigwe na mtu, unaruhusiwa kupigana na ule mtu, maanake kujidefend.
Kama utaendelea kukimbia kupiga,
Unanipata vizuri eh? Sio mambo ati wewe unapigwa unalia unaenda tu ukilia. Hapana, lazima unajidefend. Na nielewa vizuri. So wanaruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wameonewa. Sasa hiyo pia ni jihad, kwa sababu mtu amekuja amekupata wewe, umekaa pale umepumzika, ameanza kukuzaba makofi. Sasa wewe hautakubali uzabwe makofi utoke hapo ukilia hapana. Na
Tutatetewa na huyo mtume wenu. Huyo Muhammad. Si ndio anafaa akutetee.
akutetee namna gani?
Juu sisi tunafunzwa ukipigwa hapa
Hivi wewe sasa nikikupiga kofi
unapeana ingine.
usijiulizie.
Sasa unasemaje nikuweke kofi moja tuone kama utajiulizia?
Mimi nikuongezeka dakika moja.
Simaanishi hii hapa sasa.
Sasa wewe umaanishi hii hapa ni ya wapi? Hiyo ni mafundisho ambayo yamepotokwa. Ati wewe ukipigwa kofi hii unapeana hii ingine. Ukinyang'anywa simu unapatiana hata credit ama na chaja. Hiyo nayo ni mchezo, hakuna hiyo. Sisi tumefunzwa kuna jihadi ambayo jihadi inatokana na neno jitihada. So unafanya hivyo, na wameruhusiwa wale wanaopigwa kupigana kwa sababu wao wameonewa. Nampata vizuri eh? Ndio hiyo. So jihadi iko. Sasa sijui unamaanisha jihadi gani? Maanake jihadi iko za aina nyingi sana, na hii tunayofanya hapa nimekuambia pia ni jihadi. Maanake hapa tunanusuru nafsi zingine wasiende motoni, tunawakumbusha, tunawaeleza ule ukweli ulioko. Pia hii ni jihadi tunafanya.
Mimi nilikuwa namaanisha hii ya Mnaenda mnapigana.
Pia hiyo ukipigwa unaruhusiwa, si nimekuonyesha?
Tunaambiwa unaruhusiwa ndio.
Manake sisi waoga vile tena. Ukipigwa huwezi kaa hivi hivi ati unakimbia, hapana, na wewe unajidefend. Na ndio haki ilivyo namna hivyo. Wanaruhusiwa kupigwa, kupigana wanaopigwa kwa sababu wameonewa. Na ndio unaona hata Kenya wanafuata hii. Haiwezekani nchi ya nje ikuje ipige Kenya, Kenya wanyamaze. Hapana, Kenya wako na jeshi, wanatoa inatetea wananchi. Napata vizuri. Wanajidefend. Na nielewa?
Sasa ukivamiwa huwezi
Ndio hivyo. So tumewekwa vizuri. Tulia kwanza nimsikie vizuri, nimsikie vizuri pole pole. Umeelewa?
Nimeelewa hapo.
Lete hiyo swali ya pili ni gani? Jihadi iko. Lakini jihadi sio kwenda kupiga mtu ambaye hakupigi. Hiyo ni makosa. Jihadi ni pale unapopigwa unajiulizia, aya iko wazi.
Mi nilisikia kulingana na kitabu yenu vile unaua watu wengi ndio hapo, sijui nitasemaje, lakini ndio unatambulika
Naam. Naam. Wewe uliambiwa vyenye Waislamu wanaua watu wengi ndio wanatambulika. Hiyo ni uongo, na mwenye alikuambia hivyo alikudanganya. Na umefanya vizuri kuja. Sikiza, Uislamu inakataza kuua. 17:32 Qur'an. Mbona kijana mzuri huyu? Mimi nimemuona kijana mzuri sana. Maanake wewe unaelewa vizuri.
Sasa
17:32 Qur'an. Mbona vitu viko wazi? 17:32.
angalia hapo 33 inasema hivi: wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Mungu amekataza tusiue nafsi. Sasa mwenye alikuambia kuwa Waislamu watu wanapata daraja kwa kuua watu kakudanganya. Huyo ni mtu alikuweka propaganda, lakini alifanya vizuri kwa sababu haungekuja kuuliza ili ujue. So yeye alikupa uongo, leo umekuja ili ujue ukweli. Mungu ametukataza kuua nafsi. Na ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani, Qur'ani 5:32. Ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Sikiza habari eh? Sikiza vizuri kwa masikio yako habari. 5:32 Qur'ani.
5:32.
Teremka katika hizo nyanja.
Angalia babu eh.
5:32.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
atakayemuua mtu ukiua mtu mmoja katika Uislamu unaandikiwa dhambi yako ni kama umeua watu wote duniani. Malizia.
Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Na ukiacha mtu mmoja hai unaandikiwa sawa umeacha watu wote duniani wakiwa ha. Hii maiki imeanza kukataa kuongea. Hii maiki mbona unaona kama yaongea vizuri?
Mbona
Hapo cameraman, si unaona maiki inaongea vizuri?
hapo amesema ni kama kwa KA ikifika.
Mbona ikifika kwako haiongei? Tumekatazwa katika Uislamu kuua
kuua mtu.
Sasa mwenye
Sana hapa inasema usiue ule mwenye hajaua. Hapa nimeona imesema hivi.
17
Hebu rudia hiyo vizuri.
gani
Wacha tumalizie
Hiyo 32.
5:32, rudia basi.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila
Hapo.
Asanti.
kwa hivyo ukiua mtu wache.
Kwa hivyo hapo inamaanisha umeruhusiwa uwe mtu.
Hapana.
Wewe.
Hapo imesema
Ngoja kwanza usijaze vitu. Imesemekana hivi tumeharamishiwa kuua mtu isipo.
mtu mwenye hajaoa.
Asanti. Sasa mtu akiua mtu, mtu akifanya makosa akaua mtu atafanyiwa.
Kataa ukweli.
Tulia ali tuweze kwa nini vizuri kumuelewa huyu. 17:32 Qur'an. Rudia sasa ndio aelewe.
Yeah.
Mtu anauawa pia, anauawa kwa ajili ya nini? Nani anayehukumu hizo hukumu? 33. 17:33.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Asante. Sikiza, isipokuwa kwa haki. Teremka chini.
Akahukumu hakimu,
Unajua hakimu ni nani? Hakimu ni nani?
Hakimu ni judge.
Ni jaji. So mtu akiua anashikwa, anapelekwa kwa jaji.
Hapo kwa judge.
Sikiza, jaji anahukumu aje?
Akahukumu hakimu kwa mtu huyu anastahiki kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Na hakimu ndiye anatoa amri huyu mtu afanyweje?
Amri ya kuuawa.
Hapa Kenya kama umeishi zamani, kabla hii katiba mpya, watu walikuwa wanahukumiwa kinyonga hapa Kenya na walikuwa wakiuawa Kamiti, kwa sababu wewe ukiua ulikuwa unaenda na mashtaka ya murder case. Murder case ulikuwa unahukumiwa kuuawa na unawekwa kinyonga, unapelekwa Kamiti. Wakati Kibaki alikuja akaondoa hiyo, ikawa murder case watu wanafungwa
Anafungwa maisha.
Maisha life sentence.
maisha. Lakini lazima kwanza upeleke mtu wapi?
Kotini bana.
Hapo mpeleke kotini.
Ndio hiyo.
Umeelewa?
Sasa mahali wewe labda ulisomewa kuwa watu wauawe, labda kwa Biblia, sio kwa Qur'ani.
Pengine tuangalie kwa Biblia.
Sio kwa Qur'ani, labda ulisomewa kwa Biblia.
Tusome hapa.
Si mimi ni swali nimeuliza.
Na ndio nakwambia sasa, mwenye alikueleza labda alikuwa amesoma Biblia, sio Qur'ani. Na ni bana vizuri, kwa sababu Biblia ndio inasema watu wauawe 15 sara,
Na sio Qur'ani, ni Biblia bana.
15:3 kitabu ni cha Wafalme wa kwanza.
First Kings.
First King 15:3. Labda kasoma huko mwenye alikueleza.
Hakuna mtu amenieleza, ni mimi nimefikiria nikauliza.
Oh, wewe ndio ulijieleza. Oh, ulifikiria mwenyewe. Oh, unajua mwanzo nilirekodi hapa ulisema ulisikia kwa mtu amekuambia. Unaona saa hii sasa umebadilisha, umesema ni fikira zako. So hizo fikira zako zilikuwa potovu.
Wafalme wa kwanza 15 aya ya
15:3. Tumfunze kijana mzuri huyu. Mimi naona hata anasilimu.
huyu
Maana kijana mzuri tu. 15:3.
15 aya ya 3 inasema, angalia hapo. Hii aya ya 3. Sioni hata. Oh yeah. Naye Absalomu
Nimekuambia Wafalme, sio Samueli. Umeenda Samueli. Mimi nimekuambia Wafalme wa kwanza, Kings kwa kizungu wanaita First Kings.
aya
Unaona eh?
Wafalme 15 15.
Wafalme wa kwanza 15:3.
Akaziendea, ndio hii. Akaziendea dhambi zote za babaye.
15.
Aya ya 3. Ama ni Wafalme wa pili
Hebu niangalie Wafalme wa pili 15:3.
15 aya ya 3. Sawa.
Wafalme wa pili 15:3.
15. Wapi? Niko nayo haya. Acha kelele mingi. Shida yako nini? Inasema hivi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana.
Hii Biblia imekupiga chenga. Hii leo imempiga
19:27. Nifungulie hiyo.
Wafalme
Hii nimesema Wafalme wa pili 15:3.
wa pili. Si ndio hii nimesoma?
Aya, nifungulie kitabu cha Luka 19:27.
19 Luka.
Hiyo aya inakuja saa hii.
Haya. 19:27 inasema 23.
19:27 kitabu cha Luka.
Tena wale adui zangu, huyu ni Yesu. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Yesu ndio anasema wale adui zake wasiotaka watawale waletwe wapi?
Hapo kwake hawachinji.
Kuchinja ni nini?
Kukuja ni kumaliza.
Samueli wa pili 15:3.
Samuel.
Samueli wa pili 15:3. Tumfunze tu kidogo huyu kijana.
Samueli wa pili
15:3.
Kuna vita bwana.
Ni mtu tu amekunywa asali yake. Asali tu 15:3 Samueli wa pili.
15 aya ya 3 inasema, angalia hapo. Naye Samueli wa pili wa kwanza. Haya.
Wa kwanza Wa kwanza 15:3. Hiyo aya iwezi nitoka hivyo hivyo ikakimbia. 15 inakuanga 3.
Haya.
Basi ndio hiyo Samueli wa kwanza 15:3.
Basi sasa angalia. Basi sasa enda ukawapige
Basi sasa enenda ukawapige. Sikiza hapa, angalia ni Biblia, usije ukaangalia kando kando.
Amalaki
Waamaleki ni kabila ilikuwa inaitwa Waamaleki.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Sikiza, Mungu ndiye anapeana hapa kwa Biblia ruksa, huyu aende akawapige Waamaleki. Tena anaambiwa aharibu vitu vyote walivyo navyo. Sikiza habari.
wala msiachilie, bali waueni,
Hebu muonyeshe hapa.
mwanaume
Kwanza mwanze na wanaume na wanawake, mtoto
na mwanamke, mtoto naye anyonyaye,
hata anyonyaye usiache. Biblia ndio inafunza. Malizia.
ng'ombe na kondoo na ngamia na punda, wote wachinje.
Ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. Unaona, so hiyo fikra yako ulikuwa una nini, labda ni hapa ulitoa. Oh, so ka Qur'ani hakuna.
Qur'ani ikisoma unakataa
Haya, lete swali lingine.
Hiyo ndio nilikuwa nayo.
Ulisema uko na maswali mawili.
Wacha nikae pale nifikirie.
Usije ukaruka maswali. Ulisema uko na mangapi?
mengi.
Umenijibu ya kwanza
Ya pili unataka kufikiria.
ikajibu hiyo ingine.
Asante sana. Mimi na swali moja kwako. Wewe umeniambia wewe dini gani?
Ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Ndio umesema Mkristo eh? Asante sana. Asante sana. Wewe Mkristo. Swali yangu moja. Kuna nabii katika manabii waliotumwa na Mungu wote waliwaambia watu wakuwe Wakristo?
Mimi nimekuuliza ile swali yangu, mimi saa hii sina jibu.
Oh, huna jibu. Asante, enda ufikirie, jibu ukipata utalete, usiwe na wasiwasi. Uko na swali, wanakuita nani?
Job.
Job, asante sana. Leo uko na swali gani ya kuwauliza Waislamu?
Swali yangu ni kuhusu Nabii Musa.
Nabii Musa alayhi salam.
Yes.
Naam, Nabii Musa ako na shida gani? Hebu lete tuisikie.
Sio shida.
Naam.
Nabii Musa kulingana na Quran, je, aliwapatia mwongozo wa ibada?
Naam. Nabii Musa alayhi salam sisi hakutumwa kwetu, alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli. 17:2 Qur'ani. Unaona eh? Sisi ni ummati Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unapata vizuri?
Mimi nimeuliza.
Ndio nimekuja kwa Nabii Musa. Si umeniuliza Nabii Musa?
Mimi sijaenda kwa hiyo nabii mwingine.
Umeuliza Musa.
Mimi niko specific kwa Nabii Musa. Hizo vitu zingine zenye mnaleta ndani, wachana nazo.
Kabisa. Hakuna tatizo. 17:2.
Tukifika kwazo tutatili nazo.
Angalia baba.
17:2 Qur'ani.
Yeah.
Uliuliza mambo ya Musa,
Yeah.
17:2 Qur'ani.
Qur'ani 10 haya ya pili. Ai, wewe unataka kuninyang'anya kitabu?
Soma twende, soma twende.
Na tulimpa Musa kitabu
Kwanza huyu Musa Mwenyezi Mungu anasema alimpa huyu Musa kitabu. Maliza.
na tukakifanya
Na tukakifanya hicho kitabu.
uongovu kwa Bani Israeli,
Hicho kitabu cha Musa alayhi salam kilikuwa ni mwongozo kwa wana wa Israeli, yani Mayahudi.
yani Mayahudi.
Sasa hicho kitabu alichopewa Musa na alikuwa ametumwa kwa hawa wana wa Israeli Mayahudi.
Leo elimu za
Hiyo ndio ilikuwa fani yake. Anapata vizuri eh? Malizia haya.
acha nimalizie, siongezi mimi.
Malizia haya, tulia.
Malizia, teremka.
Unajua wewe ni mwejanja.
Mimi ni mlokole wa
Hakuna shida, wewe malizie tu polepole ndio tuweze kuteremka kwa nini?
uongovu kwa Bani Israeli, yani Mayahudi.
Ehe. Asante.
Akawaambia Mwenyezi Mungu, msifanye mlinzi wenu kiumbe badala yangu.
Ehe. Asante.
Na pia akawaambia, enyi kizazi cha wale tuliowapandisha katika jahazi pamoja na Nuhu, kuweni wenye shukrani kama mzee wenu huyu, hakika yeye alikuwa mja mwenye shukrani.
Eh. Ehe. Ehe. Asante. Eh. Asante sana.
Na tukawafunulia Bani Israeli katika hicho kitabu chao kuwa bila shaka nyinyi mtafanya uharibifu katika nchi mara mbili, na kwa yakini
Eh. Eh. Ehe. Eh. Asante. Asante. Eh.
mtatakabari kutakabari kukubwa.
Eh. Asante.
Basi itakapofika ahadi ya kulipwa kwa ajili ya uharibifu wao kwanza wa kwanza wa hiyo uharibifu.
Ehe. Aha. Eh. Eh. Tulia kwanza. Hawa kwanza, Musa alipewa kitabu kwa wana wa Israeli. Sasa sikiliza namna alivyoambia kuhusiana na sala 2:45 Qur'ani.
Tulia hapo. Weka breki hapo. Umesoma kutoka hapo juu namba 2, si ndio?
Imesemekana msikuwe na miungu mwingi.
Mingine. Mungu ni mmoja, la ilaha illa Allah kabisa, na ndio tunatangaziwa mpaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illa Allah.
Ni mmoja. Waachana na mtume huyo. Huyo mtume wenu nitakuja huko. Sasa niko na swali hapa.
Kabla hujaongeza swali lingine, uliuliza mambo kama huyu Musa aliwaambia kuhusu sala. Qur'ani 2:45. Mbona vitu kwanza tumalize ya kwanza tuje ya pili? Mbona vitu tena kweupe? Sikiza habari 2:45 Qur'ani.
2:45 inasema hivi:
2:45 Qur'ani.
najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kusali,
Na kwa kusali.
na kwa hakika jambo hilo ni gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu.
Asante. Hili jambo la kusubiri na kusali ni ngumu katika wanyenyekevu. Piga fanusi yake chini.
Isipokuwa kwa wanyenyekevu.
Piga fanusi yake chini.
Ufafanuzi.
2:45.
Ingawa maneno haya
Ingawa maneno haya ya kuambiwa wasubiri na wasali
wanaambiwa Mayahudi,
wanaambiwa kina nani?
Wayahudi, wewe ni Myahudi?
Ngoja kwanza, kuwa mpole.
Musa,
Sio uliniuliza kuhusu Musa.
Pole namna gani?
Wewe umeniuliza hivi, swali yako ndogo uliniuliza, je, Musa aliambiwaje kuhusu sala? Na ndio nakujibu. Rudia asikie hiyo maelezo yake.
Yaani hamwezi niweka box rahisi. Tuko na nyinyi.
ai sio lazima uingie box.
Hakuna tatizo, mwache tu Ali, wacha ni deal na yeye tu, manake anarusha maneno ndio udivert, anajua utadivert kidogo. Mwache tu mimi nimalizane naye. Huyu kaka mzuri, tena jina lake tutamuita Omar, ana tatizo.
Tuendelee. Uongo.
Malizia haya, rudia asikie vizuri.
Uongo.
Ingawa maneno haya
Ingawa maneno haya ya sala na kusubiri.
wanaambiwa Mayahudi, lakini yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'ani.
Sikiza. Hii maneno walikuwa wakiambiwa Banu Israeli ambao Musa alitumwa kwao. Sawa, na uliniuliza wapi waliambiwa sala. Musa aliueleza kuhusu sala. Ingawa wanaambiwa Mayahudi, tunaambiwa inatuhusu hata sisi kwa sababu sala inawahusu walimwengu wote. Lete ya pili sasa.
Kwa hivyo wewe ukipinga mambo ya Wanaisraeli unapinga mambo ya hawa watu wengine wote.
Kuna mambo ya wana wa Israeli inawahusu Waisraeli peke yao, na kuna mambo ya wana wa Israeli inatuhusu sisi zote.
Na haituhusu
Na tukisema
Na nipata vizuri. Kwa mfano, mambo ya kusema Mungu ni mmoja inawahusu walimwengu wote. Mambo ya kuambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sala inawahusu watu wote. Lakini mambo ya kuambia wana wa Israeli watoke Misri waende Kanaani, hiyo inawahusu Waisraeli. Sisi hatukusafirishwa huko, hapana, sisi tuko hapa tunapewa hadithi namna walivyofanyiwa.
sisi, hatukuwa slave wala
So hiyo ilikuwa inawahusu. Wakati wanaambiwa wasafiri kutoka hapa mpaka hapa, wanapoambiwa watafanya ufisadi mara mbili katika ardhi, hiyo haituhusu, inawahusu wao. Na ndio wanafanya ufisadi saa hii, wanabomoa Palestini namna wanavyotaka, kwa sababu Qur'ani ilisema hawa watafanya uharibifu katika ardhi, wanaua watu wanavyotaka, watoto wanapasuliwa kupasuliwa kule na mabomu, wanaanguza kina nani? Mayahudi, kwa sababu Qur'ani sasema watafanya uharibifu katika hii ardhi tena mara 10, mara mbili. Sasa hiyo inawahusu wao, ndio wanafanya hivyo.
kwa hivyo hakuna kitu yenye utasoma kutoka kwa hawa Waisraeli
Tunasoma tuache kiburi na yani tunasomeshwa mambo mengi kuhusiana na wana wa Israeli na vitendo vyao, tusiwafuate katika zile vitendo vyao walizokufuru, kwa sababu walipotolewa na Nabii Musa alayhi salam, walipofika katika ardhi, walipoingia, walienda Nabii Musa alipoenda kuchukua, alipoitwa na Mwenyezi Mungu, wao walitengeneza ndama, wakawa wanaabudu ndama badala ya Mwenyezi Mungu.
vitendo vyao, tusiwe kama wao, kama wao.
So Mungu anatuonya katika hii historia ya wana wa Israeli, tusije tukajitengenezea miungu, kwa sababu Samiri aliwaitisha walete zile dhahabu nini walichokuwa wametoa katika mji wa Misri, akawatengenezea sanamu. So tunaonywa katika hayo.
hapo kwa kutengeneza sanamu. Musa alikuwa ameenda wapi? Ndio hujaongea hapa nisikie.
Nabii Musa alikuwa ameenda katika mlima Sinai.
Na alikuwa ameendea nini?
Alikuwa ameenda kumsikiza Mwenyezi Mungu, akapewa kitabu.
Aliendea nini? Wacha
Aliendea nini? 95 anza moja Qur'ani. Watini wa zaitun waturi sin. Vipi wewe, pole pole tu. Bwana, mbona wewe unaelewa? Aliendea nini kwa mlima? Sikiza nini alipewa kwa mlima. Sikiza vizuri
5 1
Mbona vitu viko wazi? Mbona hamna tatizo? 95:1 sura Tini wa Zaitun. Niangalilie ni 93 ama 95? Niangalie 93 hapo.
93 65 Tini wa some vizuri asikie.
Na hapa kwa tini, angalia hapa. Na hapa kwa tini na zeituni,
Mbona sijui unanionyesha?
Asanti.
chini ya mti hii amepata utume Nabii Ibrahimu
Amepata utume Nabii Ibrahimu alayhi salam. Malizia.
na Nabii Nuhu.
Na Nabii Nuhu alayhi salam.
Na kwa mlima Sinai,
Umeenda kwa
Na kwa mlima Sinai, kwa mpole ndio tunakuja kwa uhondo mwenyewe. Na kwa mlima Sinai
na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa aliendea kitabu,
ndio hiyo aliendea kitabu.
hii kitabu kilikuwa na nini kulingana na Qur'ani?
ilikuwa na Taurati.
Hii kitabu kilikuwa ndio mwongozo kwa wana wa Israeli, ambao kilikuwa na makatazo na sheria na hukumu, kila kitu kilikuwa pale.
Kulikuwa na sheria ngapi hapo kulingana na Qur'ani?
Kulikuwa na sheria nyingi sana. Sheria ilikuwa nyingi tu katika kitabu cha Nabii Musa alayhi salam, ambao tumeambiwa ni Taurati.
Tuka hapo hapo kwa Torati. Torati pia iko kwa Biblia, si ni kweli?
Hakuna Taurati kwa Biblia.
Hakuna kumbukumbu ya Torati?
Wewe
Kumbukumbu sio Taurati. Si umesema ni kumbukumbu sio Taurati?
kumbuka kumbuka
Toka hapo.
Si umesema tu vizuri. Amwache tu huyu kwanza, ndili naye pole pole. Wewe umesema ni kumbukumbu ya Taurati. Musa hakupewa kumbukumbu ya Taurati. Musa alipewa, na tulimpa Musa kitabu ambao hii kitabu kinaitwa Taurati 3:3 Qur'ani.
kitabu wewe namna gani babu?
Pole pole wewe, maanake wewe ni mwanafunzi mzuri utaamini.
Kazi yako hapa ni kusoma. Na dili na huyu polepole.
Hakuna shida, wewe msomee tu, msomee tu alafu naona mambo kule yanakuwa sawa, uende upate kidogo.
Acha kujipandisha kabisa.
3:3 Qur'an.
3:3 inasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati
Aliteremsha Taurati, sio kumbukumbu, hapana.
na Injili.
Tulia, Mwenyezi Mungu, ngoja kidogo.
Aliteremsha na
Sasa unadili na mimi.
huyu ni wa kusoma. Kenya amesoma ndio hiyo. Nilikuwa nashika hapo chini.
Ameteremsha Taurati na akateremsha Injili.
Sitaki kelele nyuma, ukiwa tayari kuja. Yes.
Unasikia vyenye Mkristo amekuambia kama uko na swali ukuje.
Na utulie.
Siku hizi Wakristo hawataki kelele hizo za nyuma, pia wamekuwa nini, anakuambia umtulie, maanake huyu ni msomi. Aya, ati analemewa, amekuambia amelemewa kweli. Wacha kumdharau. Mbona unadharau Wakristo hapa? Hapa
Sijafunga hata
Rudia mpaka mwisho.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani zio uongozi kwa watu, na akateremsha vitabu vingine.
tulia, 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 tulia.
Tuendelee sasa.
Musa tulikuwa tunadili na Musa, alipewa kitabu kimoja kinaitwa Taurati, na ndio tumeelezwa na Qur'an. Musa hajaipewa kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati.
Na Injili.
Injili alipatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Yesu mtoto wa Maryam ndio amepewa Injili, sio Musa. Daudi kapewa kitabu kinaitwa Zaburi, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa kitabu kinaitwa Qur'an. Sawa eh? Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu vinne. Sikiza habari eh? Vitabu vinne. Kateremsha Taurati, kateremsha Zaburi, kateremsha Injili na kateremsha Qur'ani. Na kuna vitabu vinaitwa pages. Sufi Ibrahimu alipewa zile pages kwa sababu huyu Nabii Ibrahimu alikuwa ni nabii ambao Wakristo hawajui kama Ibrahimu alikuwa ni nabii, lakini sisi tunamjua ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa sababu Muislamu ndugu yetu, tunashukuru alhamdulillah, waja wema wale waliopita hawa, sawa eh? So na huyu Musa pia alikuwa Muislamu na watu wake alipoteremshiwa Taurati, sikiza anawaambiaje watu wake 10:84 Qur'ani. Nabii Musa alayhi salam. Tena Nabii Musa ndiye ametajwa mara nyingi katika Qur'ani.
10:84
Katajwa mara 136 ndani ya Qur'ani hii. Nabii Musa alayhi salam ndio nabii katajwa mara nyingi ndani ya hii Qur'an. Mungu anarudia habari za Nabii Musa, anamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wana wa Israeli, tulia hali kidogo, wana wa Israeli hawawezi kuzungumza mahali popote bila kumtaja huyu Nabii Musa alayhi salam.
itakuwa ni bora.
Maana yeye ndio alikuwa amebeba mambo mengi sana kuhusiana na Banu Israeli. Sikiza habari sasa, alikuwa dini gani na watu wake anawaambiaje?
Na Musa akasema,
Haya ni maneno Musa aliyosema, Bwana Mtume anayanukuu. Ehe.
enyi kaumu yangu,
Enyi watu wangu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza walikuwa wanaambiwa la ilaha illa Allah, wamwamini Mwenyezi Mungu, inaitwa tauhidi hiyo. Ehe.
basi mtegemeeni yeye,
Hey.
Basi mtegemee Mwenyezi Mungu peke yake.
Kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kama nyinyi ni Waislamu kweli, kaumu yangu Nabii Musa alayhi salam, kama nyinyi Waislamu kweli, mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Teremka chini, sikiza habari zilizotokea.
Wakasema, tumemtegemea Mwenyezi Mungu. Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa msukosuko na hawa watu madhalimu, na utuokoe kwa rehema yako na hawa watu makafiri.
Asante. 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 Teremka.
Na tukampelekea wahyi Musa, yani ufunue, na ndugu yake kuwa waitengeze majumba, watengeze majumba watu wenu katika mji, na zifanye nyumba zenu ndio misikiti.
Nabii Musa alayhi salam alitengeneza misikiti akiwa duniani, kwa sababu anaambiwa tengeneza majumba katika miji, na hizo nyumba ulizotengeneza muzifanye ndio misikiti.
Mfano
Mfano katengeneza msikiti Nabii Musa alayhi salam, Msikiti wa Nabii Musa ukitaka utaenda pale katika mlima Sinai, msikiti umo mpaka leo mlima Sinai.
wapi?
Na kama uko na nani, hakuna hata tatizo. Kama uko na inaitwaje smartphone saa hii, sio kesho, Google saa hii nini ambacho ni structure gani ya Waislamu ambayo iko katika mlima Sinai, utaona msikiti saa hii. Google, si tuko hapa na saa hii ni mapema, Google saa hii, ukikosa niambie ni uongo. Iko kwa sababu ukitaka safari tutafunga, utaenda uone na macho yako msikiti ndio huu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tena unaambiwa hapa ndio Musa alikuwa. Yaani hamna siri. Ambao Waislamu tuna historical site za kuonyesha ukweli manabii walikuwa ni Waislamu, ziko, sio mambo ya kubahatisha. Leo ukienda hiyo safari, hata wale wameenda Masri, wameenda huko wakaonyeshwa hiyo nini mahali Nabii Musa alienda katika mlima Sinai, wanaonyeshwa structure ya msikiti ndio iko pale. Juzi juzi Wakatoliki wakati walikuja wakaenea kidogo, ndio wakakuja wakajenga structure yao kando kidogo na pale msikiti uliokuwa, lakini msikiti inaonekana ni ya zamani mno. Katoliki ndio wakaja wakaweka ka structure kao, kwa sababu nao walikuwa katika Roman Empire, ndio walikuwa ni vigogo, wanazunguka katika ardhi wanavyotaka, sababu walikuwa na jeshi ya kutosha hawa Warumi, lakini wakashindwa hawa. Wala vizuri, wewe Google saa hii msikiti ndio uko pale. Mahali popote manabii walikanyagisha miguu yao, msikiti inapatikana. Ingia katika Damaska. Damaska ni misikiti imejaa. Damaska iko Syria, kama una habari. Damaska iko Syria. Waislamu ndio wamejaa Damascus. Enda Jordan, Waislamu ndio wamejaa Jordan. Nchi zozote ambazo zinatajwa ambao manabii walipita ni Waislamu wamejaa. Kuonyeshana hao walikuwa ni Waislamu, wameachacha zile mbegu, watu wamekuwa Waislamu kule. Alhamdulillah, kwa neema ya Uislamu ni neema kubwa mno.
Swali lingine.
Wallahi Mwenyezi Mungu akikudirect uwe Muislamu, shukuru sana, neema kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo iko na evidence, touchable evidence, sio story story. Lakini wewe ukitaka the historical of Christianity unaanza Italy Rome,
Na Yesu hakwenda huko.
unaanza Italy Rome, huko ndio unaenda kupata. Ukija kwa Orthodox unaenda Russia. Kanisa za Orthodox imetoka Russia, makao makuu iko Russia ya Orthodox. Na ile walileta hapa Kenya ilikuwa ni mpango wa Russia, walikuwa wanaleta ili wapigane na hawa wazungu wakati wa ukoloni. Ndio unaona kuna Idi inaitwa Independent hapa Kenya. Ukiangalia msalaba wao wanaweka ni msalaba moja mbili, alafu ingine imeinama hivi. Hiyo ni alama ya Orthodox. Enda uangalie kanisa zote za Orthodox wenye wanaweka msalaba yao. Unajua tatizo yenu moja tu, mnafuata kitu bila kukifanyia utafiti wa undani. Hii kitu kilitoka wapi? Alete swali ya pili, manake na kaka hapa anataka kushika shahada nadhani. Jatelo kasaelewa. Watu hapa wameelewa. Unajua haki huwezi ficha. Tunaiwekanga para uwanja. Yaani hatuna wasiwasi, tunaweka para uwanja. Na alhamdulillah, lete ya pili.
Nika hapo kwa Musa,
Bado uko kwa Musa, asante.
Nabii Musa alipoenda mlimani Sinai baada ya kupewa hicho kitabu, ni nini hicho kilichoandikwa hapo?
Naam. Naam. Kwa kitabu.
Hicho kitabu kulingana na hii
Kulingana na Qur'an. Qur'an tumegusiwa kidogo kidogo yapi yaliyoandikwa hapo. Kwa hiyo Qur'an 5:33, sikiza.
Ziko baba kidogo kidogo, lakini maanake hii sio kitabu cha Musa hichi.
Mbona si kidogo, mbona si kidogo kidogo?
Ni kidogo kwa sababu hichi sio kitabu cha Musa, hii ni Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakumbushwa machache ya Nabii Musa, anakumbushwa machache ya Nabii Nuhu alayhi salam, anakumbushwa machache ya Nabii Adam, anakumbushwa machache ya Nabii Ismaili, anakumbushwa machache ya Nabii Isa ibn Maryam. Kwa sababu huu sio umma wa Nabii Isa, huu sio umma wa Nabii Musa, huu ni umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunakumbushwa wale waliopita kulitokea tokea nini? Tunakumbushwa machache.
Habari zao tunapewa.
Habari zao nyingi. Sikiza habari 5:33.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya haya waliandikiwa wana wa Israeli ya kwamba
Si wewe Kamau.
wana wa Israeli, si umeniuliza yale walioandikiwa wana wa Israeli katika
Si
tunakumbushwa yale.
kitabu chao. Hebu rudia asikie ni nini tunaeleza.
nisikiza Ali.
Mwache kabisa, nimekwambia mwache ni dina.
Si Kamau. Si ndio? Endelea.
Asante. Teremka.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Wakaandikiwa wana wa Israeli hayo.
So si wewe uliandikiwa. Hivyo ndio natuambianga.
Unajua mimi nakuja namna ulivyouliza swali. Umeniuliza hivi. Mwacheni kidogo. Unajua yeye ameniuliza. Mwacheni kabisa, mimi namuelewa. Unajua anapoanza kuelewa anataka kudivert kidogo kwa sababu yeye kaniuliza swali ndogo.